Yes bwana, huenda hii ikawa ni historia kubwa zaidi kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ama tunaweza kusema hii ni kubwa zaidi na ni heshima zaidi kwa klabu hii ya soka kutoka hapa Tanzania. Kwa muda mfupi zaidi huenda ndio ikawa mafanikio makubwa zaidi ambayo yanakwenda kuonekana kwa Dar es Salaam Young Africans. Bwana, miongoni mwa picha ambayo imeendelea kutrend na kuonekana huko mitandaoni wakati wasanii mbalimbali wakirekodi wimbo wa AFCON, yani wimbo maalum kwa ajili ya AFCON ambao mashindano AFCON ambayo ya mwaka 2023 ambayo yataanza mwezi Januari. Yes, imeonekana jezi ya Yanga bana, baadhi ya watu wakiwa wamevaa, lakini pia ikiwa kwenye dressing room na vitu kama hivyo. Hii ni kitu kikubwa zaidi ambacho kimeweza kuonekana, na hii ni heshima zaidi kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambapo nimeona mambo yameshaanza kutrend na kutembea na vitu kama hivyo, maneno mengi amekuwa anasema wananchi hadi AFCON 2023 ambapo uzi wa Young Africans ndio uzi pekee wa vilabu uliotumika kwenye wimbo rasmi wa AFCON itakayofanyika Ivory Coast Januari 13 hadi Februari 15. Brand ya Young Africans inazidi kukua. Hii ni kivutio kingine kwa wadhamini wa klabu, au sio bana? Wimbo ambao ni Magic System akiwemo Yemi Alade ndani pamoja na Mohamed Ramadhani Akwaba. Ni wimbo ambao, yes, ni wimbo ambao ni rasmi kwa ajili ya AFCON na uzi wa Yanga umeonekana. Niliona Ally Kamwe mapema kabisa anasema hata mabango ya AFCON inabidi itumike picha moja ambayo ameichagua pale. Kwa hivyo ni kitu kizuri kama Yanga imeanza kutambulika hivi kafu na kupewa heshima. Kwa hivyo sio kitu kidogo sana. Kwa hivyo tutegemee kuona makubwa zaidi, tuone makubwa zaidi kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuendelea kusonga mbali zaidi kwenye masuala mazima ya soka. Ni kwa muda mfupi, lakini wanaweza kupenetrate mpaka Afrika inawatambua sasa Dar es Salaam Young Africans wapo, au sio bana? Yes, hiyo ni kubwa zaidi na tunaendelea kukuletea update za hapa na pale juu ya masuala mbalimbali ya kimichezo. Usahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Oh yes.